Yalikuwa ni tofauti kweli, inaonyesha walikuwa wanazikwa usiku, ndio mila na desturi zinavyoonyesha. Na yapo makaburi ambayo tulikuta mtu kazikwa ndani, halafu mtu analala pale juu ya lile kaburi. Mimi nasema hivi, huko tumetoka, ni ulinzi gani tunaozungumzia? Mimi nasema ule ni ulinzi ambao siwezi kuupima nikaamini, kwa sababu kama jamii, kama familia ndio zimekuwa zikijihusisha na haya matukio katika kupanga na kutekeleza. Ninaaminije hao wanaozika ndani? Sio rahisi kihivyo. Kwa hiyo ndio maana nimesema haya mambo yalikuwepo kule nyuma, lakini tulipoingia kwenye utandawazi sasa hivi yamewekwa wazi. Hatutaki hayo. Tunataka ulinzi utoke kwenye jamii, sio kwenye familia, kwa sababu mimi ni mtu wa jamii. Leo nikifa hapa, jamii yoyote ile iliyonizunguka au niko hapa, lazima itachukua hatua. Lakini tumekuwa tukiona kisiwepo kigezo cha mila na desturi kutumika vinginevyo katika maamuzi ya mazishi yetu. Maana hata mazishi yamebadilika sasa hivi, lazima watangulize zege, sijui watangulize nini, waje tena waweke zege, baada ya kukuweka tena waweke mawe. Yani we are not resting in peace at all. Hatu ile ya kusema kwamba tuna kapumzika kwa amani, sisi kwetu sasa hivi bado tunaiona haipo hiyo. Kwa sababu kama nimekufa kwa kawaida, halafu baada ya miezi miwili mitatu mtu anakuja anatoa kiungo changu. Sasa resting in peace iko wapi? Ndio maana tumesema hawa wanaojihusisha na hawa wazazi waulizwe vizuri. Si kuna jambo.
Lakini Josephat, inaonyesha mmegawanyika.